Bongo Trendy TV.
Bwana bwana.
Kishaingia. Wewe vipi?
Shughuli imeanza.
Ndio inataka kuanza.
Bwana vipi? Leo tupo hapa. Mimi sasa siondoke. Ala, sana.
Sasa yote kwa wapi?
Bosi na Yanga. Leo tunaondoka na ubingwa leo. Eh bwana. Wewe Samatta bwana. Kidogo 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 hivi. Ani tuwalete hata wapiga picha kucheza na sisi. Waigizaji wacheze na sisi. Lengo ni kuita watu kuona burudani, lakini sasa sisi kwa upande wetu wa mpira, kwa kuheshimu talent ya na nini professional Samatta, tunataka proper football. Proper football. Umeelewa? Lakini pia hatujawahi kuwaacha hao watu wa mtaani, ila hatuwezi kuweka wote. Kama unatufuatilia vizuri, ni lazima kuna mtu, kuna wachezaji hata wawili watatu utawaona pale uwanjani. Tushaingiza wachezaji kibao ambao hawakufahamika na wengine tumeshawauza. Sisi Samakiba Foundation tumetoa wachezaji wengine kwenda Yanga na Simba na timu zingine, watu wameweza kuonekana. Kwa hivyo hao hao vile vile tumeweza kuwapush ili waweze kufanikisha ndoto zao.
Alikiba, kwa ambao wanafuatilia live kupitia vyombo vya habari hivi, mnatumia utaratibu gani kuwapata labda hawa wengine wana hasibiri ambao wako mtaani, maybe wapitie hiyo njia kufika huko pia?
Kiukweli hatujawahi kufikiria kwenda kuwafuata mtaani. Sema mwenye ndoto zake huwa ana follow ndoto zake ili aweze kupasua. Mtu yote mwenye shida lazima atakufikia, kwa sababu huwezi jua kama ana shida. Sijui umeelewa? Kwa wanaotufikia tunawasaidia na tunawapush.
Okay, swala la pili ambalo nataka kuuliza linaenda kwa Samatta, umesema tajibu. Samatta kupitia jibu alilolisema Alikiba ama ambalo ametoa Alikiba, amesema miongoni mwa watu ambao mnawatumia kutimiza hili ambalo tunakuwa nalo ni influencers, watu wenye ushawishi kidogo kwenye jamii. Miongoni mwa watu hao ambao wana ushawishi na wanajiamini kwamba wana uwezo wa kucheza ni Konde Boy aliyekutaji juzi, akakuomba akasema anatamani kuona Alikiba hafiki hata nusu ya uwanja, akatamani kushiriki pia kwenye jambo kama hili. Vipi, lipi ni jibu kwa wale ambao wanamshabikia wanatamani pia kuingia huko?
Harmonize.
Harmonize
Yebo.
Maana umesema Konde Boy, alafu Makonde Boy wako wengi sana. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5, lakini bahati mbaya amekuwa na show siku hiyo ya tarehe 18 Kongo, lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa na alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anapenda kushiriki katika hii mechi na ilikuwa iko tayari, kila kitu kilikuwa iko tayari, lakini bahati mbaya amekuwa na show. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo siku ya mechi, lakini ni mmoja wa watu ambao kwa support yake na influence yake anajaribu pia kusupport hii game. Yeah.
Mimi ningependa umuweke kwa sababu kashasemaje? Mimi sipiti. Kasemaje?
haupiti kati.
Sasa mtu yuko Kongo, sasa atakujaje?
Sitopita.
Mbona unanongwa?
This year amesema napatikana ama hapatikani?
Ah, this year hapatikani. Hisi
This year.
Nani?
Harmonize.
Sasa mimi nafanyeje jamani? Mimi
Mpange ili mimi nisipite. Au kasema nini? Sikasema hivyo?
bana, mtu mmoja atengeneze kiklipu kidogo hapa, amchukue huyu bwana na tambo zake hapa, alafu tukiweke baadaye baada ya mechi.
Hapana, wewe umesikia huyu bwana ndo kasema hivyo. Kwa hiyo sisi tukawa tunasema hapa tunaharibu mambo.
Yeah, amesema hivyo.
Kasema hivyo. Kama amesema hivyo itabidi bwana Samatta umpange Harmonize ili mimi nisipite.
Yes.
Umeona bwana? Ila nikipita uje nimemtoboa. Yeye kasema mimi nisipite, ila nikipita nimemtoboa. Naenda kufunga. Au hivyo. Acha ujinga.
babu.
Kwa hivyo swali lako zuri, tupe lingine. Lingine.
Swali lingine bwana, narejesha hiyo return yao inakwenda wapi na wanadhani kwa nini wamekuwa hapo. Uzuri wa wacheza mpira wengi Wanamuziki wengi sio hodari katika kuzungumza, lakini tuna bahati hawa wote ni hodari sio tu katika kazi zao, lakini pia ni hodari wa kuzungumza na wana experience ya kuzungumza na media. Bwana amekuwa captain national team kwa miaka mingi sasa, amepata exposure, amecheza Europe, amecheza club up, yani ni miongoni mwa Watanzania wachache, nadhani yeye na ulimwengu pekee ambao washawahi kuvaa gold medal ya Club Champions ya Africa. Kwa hiyo ana exposure ya kutosha. Even Ali ameshazungumza na media kwa miaka mingi, ni msanii mkubwa Afrika na ana uzoefu. Kwa hiyo wao pamoja na kwamba mimi ndio mratibu na msemaji wao, na safari hii nimeshukuru Ali kaacha ubishi, kaamua msemaji awe mmoja. Nchi msemaji wa mpira ni mmoja. Ulikuwa unapapatua mara huku mara kulia mara kushoto, mwa baadaye umekuja kwa kaka yako kwa sababu beba mwenyewe. Kwa hiyo nawashukuru heshima hilo walionipa, na ningeanza na captain. Captain nadhani wewe ufungue, baadaye aje Ali apige maneno, na baada kama kutakuwa na maswali. Mimi yangu nilishasema yote juzi, kwa hiyo sidhani kama nina jambo jipya. Muhimu ni Mbwana na Ali waseme maneno na baadaye turuhusu maswali. Captain, toka hapo. Leo nimekuanzisha wewe.
Hii sinaenda kupigwa hii.
Niwacha leo afunge yeye.
Mbona kama mmeanza kupindua meza. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kinyonge mjala nini?
Ambie kuna ice cream tumewaletea.
Hey, bana anasema kuna skilimu nje hapo.
Magomeni High School.
Askilimu zinashibisha. Bana, kama ilivyo kawaida ndugu zanguni, kwanza cha kwanza mimi nipende kuwashukuru kwa wote kuwa hapa, kwa sababu tangu tulipoanza mmekuwa mkijitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kusapoti hii foundation pamoja na huu mchezo, kwa sababu wote tunafahamu ni mchezo wa kusaidia vijana ambao wanapitia mazingira magumu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwepo wenu leo pamoja na siku ambazo zilizopita, kwa wale wote ambao walikuwepo. Nafikiri lengo la mchezo wa mwaka huu ni kwa ajili ya kwenda kusaidia watoto ambao wako kwenye kituo cha mafunzo kiko maeneo ya Upanga,
Ni urekebishaji tu wa tabia.
Pale anasema Kisutu. Kisutu.
urekebishaji wa tabia ambao inawezekana kutokana na umri wao mdogo walifanya makosa ambayo yanawagharimu mpaka sasa. Kwa hiyo hatupendi baadaye waje wakifanikiwa kurudi uraiani basi wakakutana na vitu ambavyo vitawarudisha tena katika mazingira ambayo wako sasa. Kwa hiyo tunajaribu kuwafikia, tuwawekee mkono wetu ili kesho na kesho kutwa watakaporudi mtaani basi waweze kuona kwamba kuna watu wanawasapoti na wakawa na maisha kama ambayo tuko nayo sisi. So lengo la mchezo wa mwaka huu ni hilo, pamoja na burudani kama ilivyokuwa kawaida kwamba burudani inapatikana na wachezaji wengi watakuwepo, na wengine nimeona kuna wachezaji kutoka Ulaya, sijui yale naona ananibania bania, hataki kunionyesha list ya wachezaji wake, lakini nimeona kuna wachezaji wengi wanakuja na wengine ambao kila mtu atakuwa na furaha kuweza kuwaona. Kwa hiyo karibuni jamani, na naomba kama ilivyo ada mkatusapoti, mkawaoneshe watu kwamba itakuwa ni siku ya furaha, na pia watakapokuwa kiwanjani basi kwa namna moja au nyingine wataweza kuwasaidia watoto wale ambao wako katika mafunzo ya kurekebisha tabia kama anavyosema Ali katika kituo cha Upanga. Asanteni sana.
Hujawaeleza kikosi chako
Bado. Ali ameficha cha kwake mpaka leo. Kwa hiyo tuna siku karibuni ngapi, tatu hapa kwa ajili ya kuweka hiyo mambo. Sasa nataka akiweka na mimi naweka. Awe wa kwanza yeye kuweka na mimi naweka, kwa sababu listi langu mimi nina hakika liko vizuri sana kuliko hata la kwake, lakini analificha ficha, anataka anajua kabisa kwamba nikianza kuweka anaweza kwenda akaenda kukurupua watu wengine ambao hawajakuwepo huko, akaja kutengeneza mipango. Kwa hiyo akiweka kwanza, refa nani mwaka huu?
bwana
Refa nani?
Mimi najua.
Mwaka uliopita ameenda wamemshika refa mkono kabla ya mechi bana, wamemvuta, wameingia naye kwenye chumba gani sijui, mechi ikawa ngumu. Si ndio ilikuwa Iringa kule? Ameenda kuifanya mechi ngumu kweli kweli, akapata draw. Njoo hapa uongee.
Choka hapo.
Leta mipango mingi bana.
Haya, habari zenu jamani. Wanaona wataharibu content. Mimi nawaelewa. Oya. Asanteni sana kwa kuja kwanza. La pili, ningependa kuwashukuru kwa kuwa na sisi siku zote, japokuwa kwamba Tunapowaita na nyinyi pia kuna kitu mnapata. Ni kitu cha msingi sana. Hii ni Samakiba Foundation. Nadhani safari yetu imeanza muda mrefu sana. Tunashukuru support kutoka kwa watu, wadhamini wetu, wapenzi wa burudani, mpira na mziki vile vile kuja kuchangia, kwa sababu ujaji wao ni kuja kuchangia na kuangalia burudani vile vile. Tumekuwa tukisaidia watu tofauti tofauti sehemu mbalimbali. Tulishajihusisha na mashule, kusaidia walemavu, kusaidia watu wasiojiweza wengine, kurekebisha vitu vingi sana. Lakini this time tumeona tuingie katika upande wa ulinzi na usalama. Upande wa ulinzi na usalama kwa sababu tunaelewa nini maana ya ulinzi na usalama. Ndio maana mpaka sasa hivi Tanzania yetu iko na amani mpaka sasa hivi. Ni kutoka sisi tayari individually kila mtu analinda amani. Kwa hivyo kama alivyosema Samatta, ni kijana ambaye amefanya makosa ambayo dhamira yake inampelekea kwenda kurekebishwa makosa. Kwa hivyo si kwamba sio mwanafamilia ama sio mtu ambaye anastahili ama sio hataweza kuja kuwa mtu fulani baadaye, hapana. Yaani CV yake ya yeye kwenda kurekebishwa makosa, tabia, haiwezi kumzuia yeye kutokuwa mtu fulani baadaye. Hata Mandela aliweza kufungwa kwa sababu ya kutetea taifa lake. Lakini hata kijana mdogo ambaye ana ndoto zake zisiweze kuvunjika na uwezo akawa mtu fulani baadaye. Anaweza akawa Samatta, anaweza akawa Alikiba, anaweza akawa Mama Samia, anaweza akawa Manara, Yote anaweza akafanikisha ndoto zake hata kama amepitia matatizo kama hayo. Mimi ningependa kusema kwamba sitaki kulizungumzia sana hili, ila nadhani wote mmesikia hapa alichokisema huyu bwana. Anasema mimi nimeleta wachezaji kutoka nje, afu nimewaficha, sijawatoa, yani sijawatangaza, sitaki kusema. Hivi mimi na naye anacheza nje. Semeni tu ule ukweli wenu. Kwa kashatoa siri yake hapa. Yaani mimi mtu ambaye niko sawa kiakili huwezi kunipiga kimaneno.
Wanacheka kule.
Bwigi wanasemaga kuna lile neno kwa sababu mtu mzima afanyajwe?
Mtu mzima uzee wa Simba kwanza sio ujana wa fisi.
Huyu ananipiga mimi mafumbo kwamba yeye kumbe ndo kaja na wachezaji.
Tafuta mpira upande.
Subiri. Uzee wa Simba sio kijana?
Ujana ofisi
Sio ujana wa fisi. Hata akiwa mzee ndo ana madhara zaidi kuliko akiwa kijana.
Alo. Kwa hivyo yani kitu kama hicho nadhani tayari sisi watu wenye akili zetu tushaelewa kwa sababu gani umeongea hivyo. It means kwamba una kikosi chako tayari ushakiandaa kutoka nje, walete hapa. Wewe walete hapa. Sisi tuna watu.
Watu wake marefa. Hiyo ndo shida.
Sisi tuna watu. Mzee Mpira alisemaje?
sisi tuna watu.
Tuna watu. Mimi nataka nikuoneshe kwamba Tanzania, wewe unaleta watu wako nje hapo. Tanzania kuna vyuma. Kuna watu wanatamani kuwafuata huko huko. Wakina nani mpole sijui nani.
Umemleta mpole.
Sijasema nimemleta.
Aache marefa, alete wachezaji, aache marefa.
Yes.
Wache marefa wachezeshe mpira.
Marefa mara mwisho wewe Samatta ndio uliweza kumnini.
Ah.
Sitaki kutaja jina lakini wewe ndio ulikuwa muongee na yule nani akawapeni penalty. Akawapeni offside mbili, magoli ya offside mawili mkashinda. Sisi penalty zetu zilikuwa za halali kwa sababu walikuwa wakishika.
Ndogo yako anakucheka ule.
Nothing much.
Wewe ndo ulihusika wewe. Dilidili la marefa.
Yeah, la pili ningependa kuzungumzia kwamba hii ni burudani. Na jezi za Samakiba this time zimefanywa kwa ustadi mkubwa sana. Nadhani mmeziona, alizitambulisha hapa Bugatti. Kwa hivyo zitapatikana pia uwanjani, unaponunua unakuwa umechangia pia, lakini vile vile inapendeza ukiwa tutambuane kwamba wewe ni wa Samatta ama wa Alikiba, tujue tuko wangapi, tuwapige kiidadi na tuwapige kimagoli.
Labda tuwaulize hao wenyewe hapa. Wanaweza wakawepo hapo.
Hawasemi, wataharibu content.
Ananyosha mikono hapo. Hamna hata timu Samatta hapo jamani.
Samatta na imani wapo. Kwani tunafikiwa wakukubali, si bado tunajua mtu anayekukubali kimya kimya ile ndio anayekukubali kiukweli.
Oh yeah. Hamna hata mkono mmoja tu.
Na mimi naona kama tuishie hapa.
Natoka kweli.
Lakini ngojeni hivi, ngojeni nyinyi waandishi baadaye msinipe tabu. Ali na Mbwana wote wamegoma kutaja vikosi vyao, na utamaduni wetu wa kila mwaka Lazima tutaje wachezaji hasa wale muhimu kwa kila upande, ili hiyo ndo content. Kwa hiyo kama mratibu Ali hapa huwezi kuondoka bila kunitajia wachezaji wako, hawa wapate content na mbwana ataje baadhi ya wachezaji wake, sababu hiyo ndio content eh? Baadhi, sio wote.
Baadhi ya wachezaji.
Unaweza ukataja sasa, sio unamtaja Abdu tu, sio unamtaja Abdu peke yake, taja
Hauwezi kutaja silaha sasa, silaha huwezi kuzitaja au vitu vingine.
Kwa Abdu sio silaha. Si alijuzi alikosa goli ile na goalkeeper akaupeleka juu.
Abdu ni kiazi kabisa. Alinizalilisha sana.
Wewe tutajie wachezaji wako wale watatu.
Abdu alinizalilisha. Mimi sitakutajia, nakutajia wachezaji ambao hatari. Sitakutajia wachezaji, sina kwanza, sina wachezaji viazi. Hilo la kwanza. Ila kama ilivyo ada, mwanzo ulimtambulisha Samatta, akataja akawa wa kwanza. Sheikh, karibu sana.
We.
Anza.
Tufanyeje?
Anza kubwabwaje. Toa asili yako.
Mchezaji Samatta yupo, si wote mnamfahamu.
Alikiba yupo.
Sasa wanaona tabu gani kutaja?
Siri ya kambi.
Yaani ndio kutaja wachezaji jamani, mshasikia mpira wapi? Mechi inaenda kucheza wachezaji wanafanywa siri.
Nilikuwa na wachezaji wangu msimu wa mwaka wa tatu. Mimi nina uhakika mpaka dakika ya mwisho mchezaji huyu ni wa kwangu. Akaenda kucheza kwa Ali.
Jamani, subiri.
Hivi alikuwa nani vile Morrison eh?
Mori
Morrison sasa huyu kajisemea. Morrison kafanya mazoezi na sisi, mechi kaenda kucheza na hawa. Wewe fikiria. Na wewe hapo ndio ulimpeleka huku. Nakumbuka hiyo, huyu ndo alimpeleka kwa Samatta. Sasa unaona sasa. Zote fitna. Leo unajisema Sheikh.
Mimi sitaji mchezaji yoyote. Mimi Samatta yupo.
Kashataja mmoja Samatta.
Samatta yupo.
Alikiba yupo pia.
Kwa hamna mwingine.
Lakini wachezaji wangu sitoi.
Wengine waseme, wewe sema wewe mwaga mboga, mimi namwaga mchele.
Sitoi majina.
Jamani, hizi hawa watu kweli
Tutaanza kuwatoa polepole kuanzia kesho, kwa sababu joto linapanda lile. Tutaanza kuwatambulisha polepole.
mmeelewa content hiyo. Hiyo content muhimu kwamba tutaendelea ku hype ili mechi. Juzi niliwaambia hauwezi kila kitu ukamwaga leo. Kwa hiyo kuanzia kesho kupitia social media tatu zote pamoja na Samakiba tutaanza kupost sasa timu Kiba wachezaji ambao watakwenda, timu Samatta wachezaji ambao watakwenda. Makocha mmejiandaa na makocha?
Au tuwaache iwe surprise waje kuwaona uwanjani.
Surprise acha tu ili wapate kidogo kidogo.
Tutawatajia kidogo kidogo hivyo hivyo.
Makocha hujaandaa kocha?
Wenzio.
Kocha ndo mchezaji.
Hana kocha.
Kocha ndo mchezaji.
Kocha hana.
Sio kocha sina.
Taja kocha wako hapa.
Sasa wewe taje na mimi nitaje. Shida iko wapi?
Ewa hizi timu mwaka huu mtihani mpaka makocha wako siri.
Kocha na wachezaji sawa sawa.
Haya ndugu zangu wanahabari, basi nadhani tuwaite watu wa N-Card. Kwanza kuna watu wa nini?
Bongo Trendy TV.